وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kidogo shekhe, habari kubwa. Wala tahzani, usihuzunike. Ya Rabbi, usihuzunike. Hivi inawezekana labda hata wewe mnyama atahuzunika, vipi usihuzunike? Inna radduhu ilaik, mimi au hakika yetu sisi, taakidi hizo ni wenye kumrejesha. Katumia ismu jumla ismia hiyo, radduhu ilaik, maana listimrari wadawam watakid, ni wenye kumrejesha, tutamrejesha kwako hapo hapo. Sasa unahuzunika nini? Wajailuhu min almursalin. Tena si hayo tu, tutamfanya kuwa mtume. Ndio mtoto katiwa baharini. Subhanallah, mama ndio mama, bado hofu. Akaambia dada wa Musa anaitwa Bi Maryam binti Imran. Huyu Maryam binti Imran na Maryam binti Imran yule mbali mbali, mama wa Isa na dada wa Musa tofauti kabisa. Akaambia qussi, waqalat li ukhtihi qussi, akaambia dada yake, wewe uwe kando kando ya bahari huku, fuatilia fuatilia hicho kisanduku, hatima yake itakuwaje? Tenda kisanduku kinapelekwa pelekwa na maji. Firauni sasa alikuwa na bonge la banglo bichi huko baharini, karibu na bahari, wimbi linapiga bahari. Na mama Firauni anapenda sana kujenga kule, sijui kuna nini, sijui mashaka, penda sana. Na ndio mazingira ya leo, atu beach, mtu haoni raha isipokuwa aende akachanganyika na mafasiki, maghafilini walioghafilika, hawana swala, hawana dhikri, mazingira ya watu uchi, na anatoka leo tunakwenda beach. Hujaona sehemu nyingine yote ya kwenda shehe, kuna wagonjwa, kuna ndugu, kuna wote kote, wewe ndiko mpaka ukachanganyika na wafasiki, ndio utakuwa umeendelea. Wanafanya hivyo. Sasa Firauni nyumba yake alijenga huko, wimbi linapiga piga pale, na mkewe Bibi Asia naye yuko pale nje anapunga punga hewa, yote mazingira ya kifirauni yani. Sasa wa kwanza kuona yule bibi kaona kile kisanduku, akaambia wale watumishi, wewe lete nini kile, leteni. Kaletwa kuja kufunguliwa, kuna kitoto kizuri, vidole vyake viko mdomoni, kimoja kinatoka asali na kingine kinatoa maziwa. Kwani yule anaotoa maziwa kwenye chuchu atashindwa kuyatoa kwenye vidole, shekhe wangu? Kwani huko kwenye chuchu kuna kitu gani? Mwenyezi Mungu anaweza kuyatoa maziwa hata kwenye ukuta hapo. Hakumtoa ngamia wa Bani Israeli yule kwenye jiwe jabal na mimba juu. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Bibi Asia kumuona yule Musa, mapenzi ya hali ya juu. Habari zimefika kwa Firauni, kuna bwana, kuna kijana kaokotwa huko. Leteni shura. Na yule kijana kwa hasia tu, alikuwa na chuki sio ya kiajabu za ndani, anaanza kumvuta Firauni, mara mvute ndevu, mara pia makofi, unajua kitoto. Firauni anampiga jicho bibi Asia, anamwambia unaona mambo sasa, kitoto tu hicho, hawezi wangu. Kwa hiyo shura ikapitishwa kwamba uwawe. Akaenda kuambiwa bibi nani? Asia, kwamba maamuzi yaliyopita huku shura nzima, cabinet ya Firauni na mawaziri wake na wabunge wote wameamua kwamba auawe. Lakini spika wa bunge lile alikuwa Asia. Spika wa bunge nani? Wewe hudi hudi kule kashangaa, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, nimemkuta mwanamke ndio anawamiliki. Hata ndege anashangaa mtu kumilikiwa na mwanamke, kuongozwa na mwanamke. Sisi ndio maendeleo. Sasa spika wa bunge la Firauni alikuwa Asia. Asia akasema la taqtulu, huo uamuzi mimi nabatilisha, hamna kumua tena. Angalia bibi Asia anaambia Firauni, hamwambii la taqtulhu, usimuue, anaambia la taqtulu, katumia sigha ya jamu hii ya adabu wa ta'dhim, ya kumwadhimisha Firauni. Ama Firauni ukitaka jambo lako kidogo ulitukuze tukuze, ndio ilivyokuwa. Hawakubaliwi hawa. Sasa mtu tumia hikma kidogo, litukuze tukuze, lisifu sifu, ili mradi jambo lako fanya nini?
Linyooke. Ukitaka wewe ngangari ngangari utaumia. Twende nao hivi hivi ndio tutafika. Nao hivi hivi yanakwenda sawa. La taqtulu, hiyo Qur'ani sio maneno yangu. Mheshimiwa Firauni. Maana leo kadri mtu anapokuwa kajipamba na zile sifa za Firauni ndio mheshimiwa. Wewe kwangu ana Mungu, ana mtume, ana akhera. Maisha yake kama mnyama tu, kala vizuri, kala vizuri, katimiza matamanio ya nafsi yake vizuri. Umri unakwenda yeye na mbwa hana tofauti yote. Maisha ya mbwa si ndio haya, kula, kulala, matamanio ya nafsi, mwisho kufa. Kuna la ziada. Na leo mwenye kufanya hivyo ndio kaendelea. Ukisikia mtu anaambiwa kaendelea, eti kwa sababu anakula vizuri, analala pazuri na matamanio ya nafsi yake anatimiza vizuri. Sasa kama maendeleo ni kula na kulala na kutimiza matamanio ya nafsi, basi hata mbwa limeendelea nalo. Kama kula linakula, chooni linakwenda, matamanio ya nafsi linafaa. Sasa mheshimiwa, aweze kwangu akaambia la taktulu, mheshimiwa Firauni usimu yule bwana. Ikabidi aachwe Musa alayhi salatu wasalam, maamuzi akabatilisha yale kutuiwa mwanamke. Aweze kwangu akwa Musa, habari ndefu, lakini mwisho Mwenyezi Mungu ile ahadi ile, nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardh. Nataka kuzungumzia hapa, tunataka kuwaneemesha wale waliodhalilishwa katika hii ardhi. Musa alayhi salam akatoka pale akafanya hijra. Sina mwaka wa hijra huu, au Sheikh wangu. Kakaa pale kwa Firauni takriban miaka haipungui 30 katika jumba la Firauni, katika ikulu ya Kifirauni. Lakini hakuweza kufanya lolote mpaka Musa alipofanya hijra, kaondoka pale, kaenda zake Madiana. Walamma tawajjaha tilqaa Madyan qala asa rabbi an yahdiyani sawaa as-sabil. Kaenda zake Madiana huko. Baada huko sasa, baada ya miaka 10 ndio akapewa utume Musa alayhi salatu wassalam. Kupewa utume huko anapakwa na Firauni, anaambiwa sasa nenda kwa huyo huyo Firauni huyo alikuwa akikusaka huyo, mfikishie ujumbe. Yaani picha yenyewe ilivyokuwa, ndugu zangu wapenzi watukufu, kama vile kama kuna huyo Usama kweli, basi ambiwe Usama ende kwa Bush, aweze kwangu. Vile ilikuwa hivyo. Kama si mchezo wa kuchezewa chezewa, kama kuna Usama kweli, basi picha yenyewe ilikuwa hivyo hivyo. Musa alayhi salatu wasallam akaenda kwa Firauni na akamfikishia ujumbe wa kisawasawa. Mwisho utawala wa Firauni ukafanya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akausambaratisha na ile ahadi yake akaitimiza. Ipi? Nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, tunataka kuwaneemesha wale waliodhalilishwa katika hii ardhi, wanajala maima, tuwafanye kuwa viongozi, yani hao Bani Israili. Mwenyezi Mungu aliwatoa katika dhila ile akawafanya viongozi na akawaneemesha neema iliyokuwa kubwa. Wanuri ya Firauna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, tumuoneshe Firauni na wenzi na Hamana na hiyo jeshi lake na utawala wake wote yale waliokuwa wakitahadhari kwamba iko siku watakutwa, na kweli hali ilikuwa namna hiyo. Waj'alna minhum a'immatan yahduna biamrina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nikawafanya kuwa maimamu wakashika utawala Bani Israili. Swali linakuja, sababu zilizofanya Bani Israili wadhalilike ni nini? Udhaifu wa imani na matendo yao. Mwenyezi Mungu akawasaliti na Firauni, na sababu zilizofanywa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarudishe tena katika izza ile, awatoe katika kule kudhalilika. Kitu gani Mwenyezi Mungu alifanya nini? Hakupeleka jeshi, hakufanya sijui kongamano gani. Basa daia, alimtuma nani? Dai, mlinganiaji. Kwa maana hiyo njia pekee ya kuwatoa watu katika kudhalilika, katika dhilla, ni dua, wapatikane madai wa kweli kweli, hakuna njia nyingine yote. Qur'ani ndio inatuonyesha hivyo. Nenda kwa Namrudu utakuta aloangamiza utawala wa Namrudu, utawala dhalim uliotawala dunia nzima ni dai. Ukienda kwa kina Hud, man ashaddu minna quwwa, nani super power, nani mwenye nguvu kuliko sisi? Utawala ule uliangamizwa na kina na dai, mlinganiaji. Ukienda kwa kina Thamud, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, Mwenyezi Mungu anasema hawajai kuumbwa mfano wao katika sehemu yoyote ile. Naam, alioangamiza waliangamizwa kwa njia ya dawa. Nabii Saleh alayhi salatu wasalam, kaumu saba, watu walikuwa na kilimo na majivuno na kila kitu. Kwa hiyo dawa, ndugu zangu ni wapenzi watukufu, hii dini na juhudi ya dini si jazba kwamba mtu kaibuka na kijazba jazba chake ndio atafanya hiyo dini. Dini haiwezi kwa jazba ya mtu, haiwezi kwa dini hata siku moja.
Dini ni mpangilio kamili wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, anayofanya hivi unavyofanya ndio ndivyo yeye ule ndio maelekezo ya sheria alivyokuonyesha hivi, si jazba. Mtu kaibuka na kijazba chake ndio afanye hiyo dini. Na hali kadhalika juhudi ya dini, juhudi ya dini si jazba ya mtu tu akurupuke, basi mimi nitafanya mkakati huu, mimi nitafanya hivi, mimi nitavamia huku, mimi nitaingia kule, nitatoka huku. Jazba zake tu mtu binafsi haiwezi kuwa juhudi ya dini. Dini na juhudi ya dini, ndugu zangu wapenzi watukufu, ni mpangilio kamili ule ule aliopanga Mwenyezi Mungu, mitume wakauthibitisha. Watu wakipita humo watafanikiwa hata hali ile itakapokuwa, kwa sababu ukiifuata dini kama dini inavyotaka, ukafanya juhudi ya dini kama juhudi ya dini inavyotaka. Na inataka vipi? Ambia, angalia mitume alayhi salatu wasallam. Maanake hakuna mazingira, hakuna matatizo, hakuna hali itakayokuwepo leo ambayo haikuwepo kwa mitume, hakupambana nayo mitume. Lakini ushindi, wa inna jundana lahumul ghalibun wa laqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ashamaliza mambo, maamuzi yetu yashapita kwa mitume, annahum humul mansurun, kwamba wao lazima watanusuriwa katika kila hali yoyote ile. Wa inna jundana lahumul ghalibun, na jeshi letu ni lenye kushinda popote pale. Kwa hiyo ninachozungumzia ndugu zangu, kwa kumalizia, muda nimeongeza kidogo, umemalizika hapa, ni kwamba dini sio jazba ya mtu. Uibuke na kijazba jazba chako, viibada vyako vya kiajabu ajabu, ndio hiyo dini. Haiwezi kuwa dini. Dini majaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ya saa 20 ndio yataitwa dini, sio jazba ya mtu au atakavyokuwa. Halikadhalika juhudi ya dini, juhudi ya dini nayo ndugu zangu wapenzi watukufu, si jazba za mtu. Mtu kakurupuka tuna jazba zake, basi nitafanya hivi, haya alobakia naye haya takbir, tusogee. Sio hivyo. Na mtu yeyote watakayefanya juhudi ya dini kwa jazba, bimaana bila kuangalia mpangilio sahihi wa mitume walipita vipi alayhi salatu wassalam. Wewe ukiangalia hapa katika kisa cha Musa na Firauni, hapa kuna mazingatio makubwa. Firauni hakuna neno baya ambayo hakumwambia Musa. Inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, huyu mtume wenu huyu mwendawazimu huyu. Mara amwambie am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, mimi na huyu Musa nani bora? Mahin, mtu bwege. Mahin maana yake bwege, hana lolote. Maneno ya Firauni hayo anamwambia Musa. Ha? Mara amwambie alam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Firauni anamwambia Musa, wewe tumekulea mwenyewe kitoto kidogo hapa na ukafanya ulioyafanya, kafiri mkubwa wewe. Kaambiwa msemaji nani? Musa. Firauni kaambiwa Musa kafiri, kaambiwa Musa mwendawazimu, kaambiwa bwege. Yote hayo Musa onesha katika Qur'ani wapi alitoa neno hata moja ya kumwambia angalau wewe Firauni, wewe Mungu wa Qur'ani, angalau hilo tu hakuna. Sasa nasema juhudi ya dini, ndugu zangu wapenzi watukufu, si jazba ya mtu. Ibuke na jazba yako, basi ndio ishakuwa juhudi ya dini, ndio mtapata hidayah, ndio mtapata uongofu, ndio mmeshinda. Hilo halipo. Kwa hiyo juhudi ya dini ikifanyika bila utaratibu unaotakiwa, Imam Malik rahmatullahi ta'ala anasema lan tasliha akhiru hadhihi al-umma illa lima salaha biha awwaluha. Huu umma huu hauwezi ukafanikiwa isipokuwa pita njia zile zile walizopita wenzi wao wa nyuma huko. Hakuna ujanja ujanja. Mwenyezi Mungu kafundisha kila kitu. Ya ayuha almudaththir qum fa'anzir, hii ni juhudi ya mchana. Ya ayuha almuzammil qum al-laila illa qalila, hii juhudi ya usiku. Kafundisha usiku vipi, mchana namna gani. Kwa hiyo ikifanyika juhudi bila utaratibu unaotakiwa, mambo matatu yatatokea. Kwanza, hilo unalolitaka haliwi. Jambo la pili, mwenyewe utaingia katika mashaka na matatizo. Na jambo la tatu, takunu saddan, unakuwa kizuizi. Utakuwa kizuizi, hizo harakati zako hazitoenda mbele, wewe yani utawazuia wengine, na wewe mwenyewe utakuwa katika matatizo, hilo unalolitaka haliwi, na mwisho unakuwa saddan, utakuwa kizuizi tu. Lakini ukifuata utaratibu unaotakiwa, hakuna nguvu ya kukuzuia. Sababu Mwenyezi Mungu kashasema hizi nguvu zote hizi mbele ya vidume ankabut ni tandabui tu, haina mpango wote. Kwa hiyo ndugu zanguni wapenzi watukufu, haya mazingira mazito haya ndugu zanguni yaliyopo leo katika hii dunia, hatutoweza sisi kubadilisha kwa mabavu yetu wala kwa akili zetu. Hapo inatakiwa aunullah, maiyatullah, ule upamoja Mwenyezi Mungu au pamoja na sisi. Na Qur'ani inatuonyesha maiyatullahi alhaqiqi, Ule Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na waja wake kwa uhakika ni katika da'wa. Inna ma'iya rabbi sayahdin. La inna ma'iya rabbi la tahzan inna Allaha ma'ana. Hapa Abubakar na Mtume, usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Allah akiwa pamoja na sisi hakuna yote aweza kukufanya lolote. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulukum faman dha alladhi yansurukum min ba'di. Allah akikunusuruni hakuna kukushindeni, na akikuacheni Mwenyezi Mungu hakuna yoyote anaweza kukunusuru. Kwa maana hiyo, ndugu zanguni, tuifuate dini kama dini inavyotaka, sio kama zinavyotaka nafsi zetu, na tufanye juhudi ya dini. Sote tuna jukumu ndio la kuwatoa watu katika dhilla, lakini hiyo juhudi ya dini yenyewe nayo isifanyike kwa jazba za mtu anavyotaka yeye mwenyewe na rai zake. Lazima angalie kule kwa wenzetu walikopita. Tukifanya hivyo tutafanikiwa duniani na akhera, na ushindi wetu kama Mwenyezi Mungu alivyosema, laqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Qawlu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Musta'iduna insha Allah.